Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wahitimu wenzangu, tungependa kuanza kwa kutoa shukrani kwa uongozi wa shule, walimu na wazazi wetu kwa jitihada walizofanya kuhakikisha tulipata elimu bora. Tulitambua michango yenu katika kuhakikisha tunafanikiwa malengo yetu ya kitaaluma na ya maisha. Ndugu mgeni rasmi, kwa dhati tunakuhakikishia kuwa sisi kama wahitimu wa kidato cha 4 tutaendelea vizuri katika masomo yetu ya kidato cha 5 na vyuo vikuu kwa ujumla. Tutajitahidi kufuata maadili tuliyoyapata shuleni, kujifunza kwa bidii na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mazuri mengi tuliyofaidika nayo, bado tunakabiliwa na changamoto kuu ya umalizikaji wa ujenzi wa msikiti. Tunawashukuru walimu, wazazi na wanafunzi na wahisani wote kwa kuchangia vyema katika ujenzi wetu wa msikiti mpaka kufikia hatua ile tuliofikia. Mbali na hayo, bado hatujafikia malengo kwa sababu tunahitaji kuwezeka na kukamilisha msikiti wetu ili uweze kutumika. Kwa suala la kuwezeka linahitaji pesa za pamoja tofauti na kwenye matofali. Kwa hivyo mpaka sasa hatujapata kiwango chochote cha kuweza kupata fedha hizo ili tuweze kuwezeka. Mpaka sasa tumepata mchango wa walimu shilingi milioni 1, lakini tathmini ya kuwezeka mpaka kukamilika haitapungua milioni 5 na zaidi. Kwa hivyo tunaomba msaada wa vifaa vya ujenzi ili kukamilisha msikiti wetu na ili iwe faida kwa wanafunzi wenzetu kuswali kwa wakati na pia vipindi viweze kuendelea kwa wakati, ili tuweze kudhibiti wanafunzi wenzetu hasa hasa kwa muda ziada, yani extra time. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na viongozi wengine, mtusaidie kutatua changamoto yetu hii kwa kushirikiana na wadau wa elimu. Tunaamini kwa msaada wenu tutafanikiwa kukamilisha malengo yetu. Ndugu mgeni rasmi, wana Tumekuja, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuzawadia jengo kubwa lenye hadhi ya kutosheleza kwa kila hali, kwani tulikuwa tunahamahama kutoka shule moja kwenda nyingine karibia skuli 5, lakini kumalizika kwa skuli yetu pendwa Tumekuja, tunajivunia kwenda na wakati na kuitangaza Zanzibar kwa kuwa na darasa janja, yani smart class. Inaturahisishia masomo. Isitoshe, darasa hili linasaidia walimu kukamilisha muhtasari kwa wakati. Kwa hivyo tunategemea matokeo mazuri insha Allah. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, tunakuahidi tutakwenda kuwa raia wema na kukabiliana na changamoto zilizotuzunguka katika jamii kutokana na maarifa, ujuzi na taaluma tulizozipata kutoka shuleni.
Wapongeza uongozi wote wa skuli ya Tumekuja Mpya kwa kunialika kwa niaba ya waziri, naibu waziri wa elimu kuja hapa kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya kwanza ya skuli hii ya Tumekuja, skuli ya mfano. Nimefurahi kuona walimu, wanafunzi, kamati, wazee, nyote mko proud na skuli yenu. Inaonekana manake mnaipenda, na kwa namna mnavyoipenda sina wasiwasi kwamba malengo yenu yatatimia. Yote hayo ambayo mnayataka yatatimia, hakuna sababu ya kutokutimia, kwa sababu hamna ambacho hamna, yaani kila kitu mnacho.
Mna neema ya majengo mazuri na resources na watu mupo ambao mnaweza kupelekea mafanikio yao. Kwa hiyo nakushukuruni sana uongozi wa skuli kwa kunialika kwa niaba ya naibu waziri wa elimu, na pia nikushukuruni sana kwa kufanya shughuli hii. Mimi nilipoingia nilifikiri ni shughuli ya harusi, kwa hiyo sijategemea haya ambayo nimeyakuta. Viti vya aina hii, shughuli za elimu tushazoea viti vyetu vya Wizara ya Elimu ndio vinakuwa ni viti vile vya wanafunzi, lakini nakuta viti hivyo vya Kingazija, mwalimu anasema. Kwa hiyo nashukuru sana, hongereni sana. Na hii kama alivyosema mwalimu mkuu ni kutokana na mashirikiano ya wazee. Ikiwa shughuli yote hii imedhaminiwa na wazee, skuli haikutoa kitu, manake inaonekana kuna kiwango kikubwa cha mashirikiano na wazee. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kukupongezeni sana wazee. Tunaelewa Wizara ya Elimu na katika system ya education kwamba skuli ili ifanikiwe lazima wazee wawe mstari wa mbele. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja tu wa kufanikisha hii shughuli, lakini malengo yote ambayo mwalimu ameyazungumza hapa, mwalimu mkuu, malengo yote ambayo wanafunzi wameahidi hapa katika risala zao na wanafunzi ambao wameahidi katika performance, zile vision waliokuwa nazo katika skuli zile zitatimia za kuifanya skuli hii iwe mfano, ikiwa mashirikiano haya yataendelea katika pati zote hizi shughuli, masuala ya social haya, lakini katika upande wa academic. Kwa hiyo nikupongezeni sana wazee kwa kuisupport skuli, kwa kuwa pamoja na skuli. Mkiacha mkono, manake skuli itaanguka. Bila ya uongozi wa wazee hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hongereni sana wazee, muendelee kushirikiana na uongozi wa skuli ili tupate kufika kule ambako skuli inatarajia. Jengine nichukue fursa hii kumpongeza mwalimu mkuu kijana, mwanafunzi wangu kama alivyosema Wasuza pale, anaiweza skuli. Wakati skuli hii inataka kuanzishwa, kufunguliwa, iko katika harakati za kufunguliwa, nililetewa CV pale za walimu, mkurugenzi wa sekondari kaniletea CV pale, akanambia nichagulie mwalimu mkuu wa skuli Tumekuja. Nilipoiona huu ya mwalimu huyu nikasema huyu namkumbuka alivyokuwa zile activity zake darasani na umbele umbele wake darasani kule, nikajua umbele umbele huu akiutumia skuli hapa basi ataiweza, na ni kweli anaonekana ameshaiweza skuli na ataiweza zaidi, kwa sababu ana vision hii kwamba anataka skuli hii iwe ni skuli ya kwanza katika skuli za Zanzibar. Ni vision kubwa sana, na ndio maana inakuwa skuli na nategemea itafika huko. Kama nilivyosema, hakuna ambacho kitasababisha msifike huko ambako mnakusudia au mwalimu mkuu anakusudia.
Hukutaka kuniangusha mwanafunzi wako, na mimi nilipopata unakuja nikasema yes, mama yangu kweli leo anakuja. Kwa hiyo karibu sana. Unawaona mbele ni wanafunzi wa skuli ya Tumekuja ambao jumla yao ni 93. Wamemaliza mtihani wa form 4 kwa usalama usalmin, alhamdulillah. Malengo yetu kuleta matokeo mazuri sana, na malengo yetu skuli yetu ya Tumekuja kuwa na division 1 na division 2, lakini target kubwa sana kuwa skuli bora kuliko skuli zote Zanzibar. Hilo linawezekana kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ushukuru uongozi wa Wizara ya Elimu kuniteua mimi kuwa mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Sio kwa sababu nina elimu, sio kwa sababu ni maarufu, lakini mimi naamini wamejenga imani thabiti kwangu, na mimi nipende kuchukua ahadi hii, sitowaangusha. Nitatumia maarifa yangu yote, nitatumia akili yangu yote kwa kushirikiana na walimu wenzangu tuhakikishe skuli ya Tumekuja iwe skuli bora katika kutoa wanafunzi walio bora Zanzibar hii. Na nipende ni kuahidi. Asante sana DJ. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii shughuli unayoiona hii